Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Moja ya neno ambalo Mungu alinipa na nimelisikia ndani yangu ni share na watu ambao wanapitia yamkini kwenye situation kama hii, ni ile Mithali sura ya 13, Mithali 13 mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kilichotarajiwa kuja, yani kuna anapozungumzia kilichotarajiwa kuja ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatarajia kitu fulani, alikuwa anategemea kwamba nikifika muda fulani nitaolewa. Mimi Mithali anazungumza, anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Wakati Mungu ananisemesha hili neno, nikawa namwambia Mungu, nikawa natafakari kwamba kumbe ni kweli kabisa kwamba kumbe kuna wakati kuna vitu vinaweza vikachelewa, kuna vitu ambavyo tulivyovitarajia vikikawia kuja, kiukweli moyo unaugua, na ndivyo moyo wa mwanadamu ulivyo. Kuna watu ambao walikuwa wanategemea kwamba nikimaliza chuo nitapata kazi, lakini anakaa haajiriwi. Nikifika umri fulani nitaolewa, anashangaa umri unaenda haolewi. Anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ugua. Na ni kweli moyo unaugua. Naongea na binti ambaye moyo wake unaugua sasa. Naongea na kijana ambaye moyo wake unaugua kwa sababu kuna matarajio fulani aliyoyaweka, alitegemea atapata. Kuna matarajio mahali fulani ambapo alitegemea, lakini haoni mwelekeo. Niko hapa mahali hapa kutangazia kwa jina la Yesu, kama vile usiku ambavyo haudumu mpaka asubuhi inatokea, kama vile majira yanavyopita, na hilo tatizo likapita kwa jina la Yesu, na Mungu akakupe neema. Ni kweli umetarajia muda mrefu, limechelewa hilo ambalo ulikuwa unalisubiria. Nataka niombe Mungu akupe nguvu ya kuendelea kusimama na kumtegemea Mungu hata kama limekawia. Yako majira ambayo Mungu atatenda, ni wakati huu, na Mungu akakupe hiyo neema. Niko nasikia kitu ndani yangu, nikutamkie neema, nikutamkie favor, nikutamkie breakthrough. Ni kweli vile ulivyovitegemea kutoka kwa Mungu vimekawia, lakini niko mahali hapa kutangazia Mungu anayewainua watu, Mungu aliyemtendea Sara, Mungu aliyemtendea Isaka, akampa mengi, akampa vingi, akambariki, akamwinua, na Mungu akatende kwako, na Mungu akakubariki kwako. Natamani kutangazie majira haya, Mungu aliyewainua wengi kwa majira na wakati asikusahau wala kupungukia. Pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu binti. Haijalishi umri umeenda, una miaka 35, una miaka 40, unaona kabisa siwezi kuolewa tena, yuko Mungu ambaye amemwandaa wa kwako. Haijalishi umekaa muda mrefu bila kuajiliwa, umekaa bila kazi, ni wakati wako. It is your time, it is your time. Ni wakati wako huu wa kupokea neema, wa kuinuliwa. Haijalishi ulikata tamaa, natamka upako wa kuinuka tena wa maombi. Haijalishi uliacha kufunga, haijalishi uliacha kutoa sadaka, pokea upako wa kuinuliwa na kubarikiwa, na Mungu akupe neema kama alivyosema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Moyo wako usiugue tena, na Mungu akupe neema, na Mungu anayewainua watu kwa wakati akakuinue na wewe. Pokea baraka, pokea neema ya kuinuliwa tena kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana, Mungu akutunze, kainuke na kabarikiwe na kafanikiwe katika kila unalolifanya. Amen.